Mwanzoni. Kitu ambacho tunakiangalia cha msingi ni kuhusiana na mada ambayo tumeiweka hapo mezani, mambo ya msingi ambayo unapaswa kuzingatia unapokuwa unaahirisha jambo fulani katika maisha yako, iwe pengine ni biashara yako ama kazi ama chochote kile ambacho ni cha msingi, na kutokana na hali ya maisha na uhalisia kwa ujumla unapaswa kuahirisha. Je, mambo gani ya msingi unapaswa kuyazingatia katika hayo?
Kabisa. Na tuanze na Janet kutoka hapa hapa studio tupate kidogo mwanga na picha tunapozungumza kuahirisha kwenye safari ya maisha, kwenye harakati za kila kitu, kwa sababu wewe pia ni mwelekezi hapa wa maisha na maendeleo binafsi.
Ndio. Kuahirisha.
Tuambie, tunapozungumzia kuahirisha tunatakiwa kuangalia maeneo gani yale ya muhimu? Lakini kabla tujaanza na wewe, tumpatie nafasi Dennis mwenzetu akiwa kwa njia ya mtandao, maana unafahamu mambo ya mtandao tunaweza yakayumba yumba, lakini kwa sababu sasa hivi mtandao upo vizuri, Dennis, tukusikie kutoka kwako. Tuangalie kwa uwanda wake tunapozungumzia kuahirisha jambo kwenye hii safari ya maisha, tunatakiwa tuangalie maeneo yepi?
Asante sana. Nadhani ni swala pana na linaenda kwenye maeneo mengi kwenye maisha yetu, na sio vibaya kuahirisha kwa sababu unaahirisha kimkakati. Unajua unaahirisha kulingana na sababu ambazo zimejitokeza njiani. Sasa katika safari ya mafanikio mara zote haijanyooka sana. Utaweka mipango yako vizuri, lakini katikati ya hiyo safari kutakuwa na changamoto moja, mbili, tatu ambazo lazima zitatokea. Sasa watu wengi wanapata pressure na wanashindwa kuendelea na safari kama alivyoendelea mwenzetu hapa, kwa sababu wanakuwa hawatarajii kwamba kuna kipindi changamoto zitaibuka na vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wao kwa muda huu. Sasa kuna namna mbili. Unaweza ukaamua kuacha kabisa safari yako na kuona kwamba umekwisha, au ukaamua sasa bado, kwa sababu ninatamani hichi kitu, kama unavyosikia simulizi ya huyu binti kwamba alikuwa anatamani kuwa mwanasheria tangu darasa la 6, yaani hiyo kitu iko ndani yake. Na unajua kabisa ndoto ya mtu yoyote ile, aidha kwenye biashara, kwenye kazi au kwenye chochote kwenye maisha yako, ni ile picha ya maisha yako yajayo ambayo ukiiona inasisimua ufahamu wako, inasisimua dhamira yako, inasisimua hata nguvu zako za mwili kiasi kwamba uko tayari kufanya lolote linalowezekana kuweza kutimiza. Sasa miongoni mwa kipengele cha kufanya lolote linalowezekana ni hapo sasa, okay fine. Mimi najua sasa hivi uwezo wangu umekuwa mdogo, nimekutana na changamoto moja, mbili, tatu, lakini huu sio mwisho. Never, it is not finished until it is finished. Kwa hiyo ninaamua kuahirisha ili wakati utakaponiruhusu tena baadaye niweze kuendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina kitu gani ambacho kipo mikononi mwangu ambacho ninaendelea nacho. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia kwa mfano kwenye upande wa elimu, hata vyuo vyetu vinaruhusu, ziko taratibu za kuahirisha masomo ili uweze kufanya kitu kingine ambacho ni cha umuhimu kwako ili uweze kufika kule ambako unakwenda. Sometimes inaweza ikawa ni changamoto za kifedha, za kifamilia, hauwezi kuendelea. Sasa lazima uweze kukaa chini labda na taasisi ile, kukubaliana labda na Dean of Students na viongozi wale pale wa eneo lako vizuri, na kuweka taratibu kwamba ni kweli ninaahirisha, nitaendelea baadaye. Lakini kadhalika pia kwenye biashara vile vile unaamua, kwa mfano ni biashara unafanya, watu wanakufahamu tayari, waambie baadhi ya wateja wako ambao ni loyal customers wako, watu wanaotaka huduma yako, waambie kwa sasa hivi kutokana na sababu moja, mbili, tatu, natazamia kufunga au kusitisha kwa muda, lakini nitaendelea baadaye. Wabaki na hilo wazo kwamba tutaendelea baadaye. Kwa hiyo ni kikubwa kinaanza na wewe. Taratibu mkubwa wa kwanza unaanza na wewe mwenyewe kuamini kwamba huu sio mwisho. Sasa hapa napitia sehemu fulani, nitasimama kwa muda, halafu nitaendelea mbele. Kwa kama ni kwenye taasisi au ni kwenye kazi, ni kukaa na wahusika wako vizuri na kuwaeleza na kukubaliana hizo terms, halafu asilimia kubwa sasa inabaki na wewe ambavyo unakabiliana na hizo changamoto na haya mambo mengine ambayo unapaswa kuyafanya ili ukamilishe safari yako.
Tutazungumza kinagaubaga na mambo ambayo tunatakiwa kuzingatia, misingi ya kujiwekea kwamba unapoahirisha isiwe ndio umeacha moja kwa moja, isije ikawa ndio imeenda mazima.
Kabisa isije kaya yani ndo nitolee.
Tupe uwanda wako hapa. Wewe tunapozungumzia kuahirisha jambo, unatamani tu tunaangalia maeneo gani, upana wake ni upi?
Okay. Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Katika kuhairisha mambo kama ambavyo amesema aliyetangulia kaka Dennis, kuahirisha sio vibaya, ila inategemea ni sababu ipi ipo nyuma yake katika kuahirisha hilo jambo.
Na tukiangalia katika kuahirisha mambo, kuna sababu ambazo zinakuwa ndani ya uwezo wako, lakini kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako. Nikija kwenye sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wako, tunasema ni ule tu uvivu, mazoea. Yaani kuna kitu unaweza kukifanya kwa sasa hivi lakini unaona nitafanya baadaye. Hizo ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Lakini kuna zile ambazo ziko nje ya uwezo wako, kama ambavyo mfano dada Glory, nje ya uwezo wako. Unatamani kusoma, uko kabisa una morali, umefika chuoni lakini hauna ada ya masomo. Hizo ambazo ziko nje ya uwezo wako. Sasa hapa nikija kwenye kuangalia vipengele vya zilizokuwepo ndani ya uwezo wako ni kujiwekea majukumu, yani jimajukumishe. Lakini vilivyokuwa nje ya uwezo wako lazima uangalie. Kuna vitu muhimu vinne ambavyo vya kuzingatia. Kwanza kabisa, muda. Muda ni mali, muda ni rasilimali muhimu sana, na muda ukipita kuna baadhi ya fursa, nafasi na vitu mbalimbali ambavyo vimeambatana na muda. Unapopita muda fulani, kwa muda huo kuna watu hawana nafasi ya pili, yani ni nafasi moja tu. Kwa hiyo kabla hujahairisha, hebu angalia hii nafasi. Mfano, labda wale wa vijijini tunaweza kusema kuna ruti ya gari Jumatatu saa 2 asubuhi, Jumatano na Jumamosi. Kwa hiyo muda wangu kama nisipoamka mapema nikapanda ile ruti ya kwanza saa 12 asubuhi, maana yake nisubiri mpaka Jumatano. Lakini huko ninapoenda natakiwa Jumanne. Nikilikosa Jumatatu ina maana Jumanne siwezi kufika, ina maana nitafika Alhamis. Kwa hiyo lazima uzingatie muda. Hicho ni kipaumbele cha kwanza kabisa kabla hujaahirisha jambo lolote, kwa sababu muda umeambatana na fursa na kuna madhara ndani yake ambayo utayapata. Lakini jambo la pili katika kusema kuzingatia kwenye kuahirisha mambo, vipaumbele. Vipaumbele katika maisha. Kila mtu ana kipaumbele na ni muhimu sana mtu ukawa na vipaumbele vyako binafsi, kwa sababu vipaumbele vinatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Tunaweza tukawa tunakaa ofisi moja, tunasoma darasa moja, tunafanya biashara moja, tuko sehemu moja, tuna umri sawa, lakini vipaumbele vyetu vikawa tofauti. Kabla ya kuahirisha, hebu tazama mimi vipaumbele vyangu ni vipi kwa sasa hivi. Tukija kwenye story, mfano halisi wa dada Glory, ameongea kwamba alikuwa anapata hela ndogo sana kiasi kwamba kwa kozi ambayo alikuwa anasoma alipaswa anunue material, vitabu na nini, lakini hiyo hiyo alipaswa ale. Kwa akili ya kawaida wewe unasema haiwezekani, lakini yeye alitambua elimu ni kipaumbele changu kwa sasa, ndio maana akaweza kuimanage, akaibudget, ikaweza kutoshea mahitaji yote. Lakini kwa mtu mwingine ile pesa ni ndogo na asingeweza kumanage. Kwa hiyo kabla ya kuahirisha mambo lazima uangalie kipaumbele chako cha sasa hivi. Na vipaumbele kama ambavyo nimesema kwenye muda, kipaumbele kiko pamoja na wewe, lakini kiangalie ni kwa wakati upi. Kuna mtu nafasi hii ambayo iko mbele yako, kwa mfano nafasi ya elimu ambayo iko mbele yako, ukipoteza kwa mfano form 4, utaposhindwa kufaulu form 4 mwaka huo, maana yake hamna form 4 nyingine mpaka mwakani tena. Kwa hiyo hicho kipaumbele chako sasa hivi, kama ni mwanafunzi soma kwa bidii, kama ni mfanya biashara fanya biashara kwa bidii, kwa sababu ndio kipaumbele chako kwa wakati huo. Lakini tukija sababu ya tatu, tunasema maandalizi, namna ambavyo wewe umejipanga katika kukabiliana na hilo jambo. Maandalizi yanaweza akapelekea sababu kubwa kabisa ya kuahirisha mambo. Umejiandaaje? Kuna nafasi ambazo zinakuhitaji ujiandae kiasi kwamba ukiwa chini ya kiwango utaenda kuipoteza. Kwa hiyo kabla ya kuhairisha hilo jambo lililokuwepo mbele yako, lazima uangalie ni kwa namna gani umejiandaa, ni kwa namna gani umejitoa katika kupambania au katika kukifikia hicho ambacho unataka kukipata. Lakini na sababu ya nne na ya mwisho kabisa katika kuzingatia wakati wa kugailisha mambo ni madhara. Ni madhara ya hilo jambo.
Madhara.
Kama ambavyo nimesema hapo awali, kuna mambo ambayo yakitokea yanakuwa yamepita kabisa. Kwa hiyo lazima uangalie litaniathiri hili jambo kwa kiasi gani. Familia yangu itakuwa salama? Mimi labda kama ni kazini kwangu, nimeamua tu ndio kweli leo nimeamka vibaya, sijatoa taarifa, nimegairisha siende ofisini. Madhara yake yatakuwaje? Mkataba wangu unasemaje? Mimi ni mwanafunzi, napaswa kuingia darasani. Ikitokea quiz nimeikosa, nini kitatokea mbele yangu? Kwa hiyo kuna vitu mwili unahitaji, mazingira yanahitaji, lakini madhara ni makubwa zaidi. Lazima uangalie namna gani unaweza kuifanya iwe vizuri.
Asante. Asante.
So, kuna watu wako vizuri, yani wanahamia hivyo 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 hivyo,
Sasa utahamiaje? Bila milango?
Wewe.
Messi, kuna watu wakiamua jambo lao.
Hiyo sio Dar es Salaam. Hiyo sijui ni mkoa gani. Madirisha sawa, madirisha sawa.
Madirisha sawa.
Milango.
Unajua ubaya wa wazazi, ile mkiwa mnataka kuhamia, milango iko tayari ila madirisha hayako tayari. Yaani je, watoto mnakuwa mna aibu, majirani watatuonaje? Yaani mzazi hawazi aibu ya wengine.
Hapo sasa. Hajali.
Yaani yeye hawazi nyie mnajisikiaje? Yeye anawaza maisha kwamba aibu nini, wanakulisha. Yaani hiyo point ilikuwa sipendi, eti kwani wanakuvisha? Kwani wanakulisha?
Janeti, mbona umecheka sana? Yamewahi kukuta?
Kwani yaani kwani mzazi asijali yaani mtazamo wangu hata kama ni mdogo, eti kwani hao wanakulisha? Unamwambia mama, yaani wakati mimi na marafiki zangu naishije kwenye nyumba haina madirisha?
Wakati wewe una rafiki zako. Sawa sawa, tupo na Janeti hapa pamoja na Dennis ambao ndio tunazungumza nao, wanatuongoza yale mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuyazingatia pale tunapotaka kuahirisha mambo. Na wewe tushirikishe 0763809770, tutumie ujumbe wako hapa na sisi tutausoma. Ikiwa leo ni Jumapili mahususi, tunajifunza kutokana na zile safari ambazo wenzetu wamezipitia katika maisha yao. Tumeona safari ya binti huyu Glory, na sasa hivi sasa ni muda wa kuchakata haya.
Ndio.
Mwanzoni walitupa tusemeje, utangulizi, tuseme supu ya awali kabisa.
Yeah, kweli. Gloria alivyorudi anasema kuna wakati alikutana na rafiki yake akamshirikisha. Mtu anapokuwa anaahirisha jambo lake, watu wengine wanayo nafasi ya pengine kushiriki kumuongoza, na kama tuna hiyo nafasi ipo, kipi ambacho tunapaswa kufanya sisi ambao tunaahirisha kwa hao wengine?
Okay. Okay, nashukuru sana kwa swali zuri.
Ndio.
Mtu anapokuwa katika hali ya kutaka kugairisha jambo, ni vizuri akapata watu wa kumuongoza, lakini lazima aangalie, si kila mtu anaweza akamuongoza, lakini kuna vitu lazima ambavyo uvitazamie. Kitu cha kwanza kabisa, niko katika eneo lipi? Kwa mfano, dada Gloria yuko katika eneo la shule, yuko katika eneo la chuo. Kwa hiyo huwezi kuahirisha kwa sababu kuna uongozi wa chuo. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza kabisa, lazima uangalie mazingira yanayokuzunguka. Huyo litamtarget nani? Litamtarget mimi. Nimefika chuo lakini nimetoka nyumbani, kuna wazazi. Niko nyumbani kwa scenario yake. Kwa hiyo wazazi na uongozi wa chuo ndio ilikuwa ni watu wa kuwashirikisha, kwa sababu wao ndio wafanya maamuzi kuhusiana na jambo lake. Lakini kwenye nadharia ya kawaida unaweza ukawa tu uko nyumbani, mwanafunzi, mfanyabiashara, baba, mama, lazima uangalie kwa sababu si kila ushauri unakuwa ni ushauri mzuri. Na unapokuwa katika hali ya kuahirisha mambo, maana yake uko katika tunasema dilemma situation. Hujui uende huko au uende huko. Natamani niendelee lakini sina hela. Kwa hiyo ukiwa katika hiyo hali, mara zote akili na uwezo wa kufikiria huwa unashuka. Kwa hiyo unaweza, yani hilo jambo hilo hilo ukiwa katika hali ya kawaida unaweza ukatoa maamuzi, lakini unapokuwa kwenye changamoto uwezo wa kufikiria huwa unapungua. Hivyo unajikuta ukimuuliza huyu atakwambia hili, hivi niendelee na shule? Wewe endelea, yani usipoendelea yanaweza, yani sisi tuna graduate tunakuacha chuo.
Na umri wenyewe unaenda huo.
Na umri unaenda, huyu anakuambia usiendelee, huyu anakuambia nenda katafute ada huko, huyu anakuambia, unajikuta una watu watano, kila mtu anakuambia jambo lake, alafu anakuta wanakuchanganya. Kwa hiyo lazima uangalie ili jambo limemgusa nani na nani na nani. Na huyo mtu ambaye unamshirikisha hakikisha unamwamini. Si kila mtu ambaye unamfahamu anaweza akakupa ushauri ulio mzuri. Watu wengi wamepoteza direction za maisha, wamepoteza matumaini, wamepoteza vipaji, hadi fedha kwa kupokea ushauri kwa watu ambao si sahihi.
Sawa.
Inawezekana akawa rafiki yako, anawezekana akawa ndugu yako, anaweza akawa kabisa mtu wa karibu na wewe, lakini hana nafasi ya kukushauri.
Asante. Na hapo hapo Dennis atueleze, nawezaje kuchuja ushauri kutoka kwa watu wangu wa karibu pale ninapotaka kuahirisha jambo langu?
Well, asante sana na shukuru pia kwa mchangiaji aliyepita, amezungumza vizuri sana, vyema sana, na ni muhimu kwa sababu kuna sababu mbili za kufanya mtu kuahirisha jambo. Kuna sababu ambazo yani zinazungumzika ni za kwako, yani ni kupenda, alafu kuna kuahirisha pale ambapo hauna option. Yani kwa mfano kama huyu mwanafunzi kwa hali alizokuwa anazipitia alikuwa hana option, na option pekee ambayo ilikuwa ni salama kwake, ambayo itakuwa na afya, ni kuahirisha kwa muda na kufanya kile ambacho alipaswa kukifanya kwa muda huu, halafu aweze kuendelea vizuri kipindi ambapo mambo yatakuwa mazuri kwake. Na angeendelea bila kuahirisha, pengine angeweza kufeli kwa sababu labda angeendelea kupata kwa kiasi kikubwa, angepata stress, ambayo mwisho wa siku inapelekea maisha yake kuwa katika hali mbaya. Labda nizungumze kitu kimoja hapa ambacho nimekinotice kwenye haya mazungumzo na namna ambavyo yametokea. Unavyosikiliza hii story ya huyu mwanafunzi unagundua kwamba alipitia kipindi ambacho ni kigumu sana, na pengine kuna mfanyabiashara, kuna mwanafunzi, kuna mtu ambaye anapitia katika hilo eneo, na tunaona kwamba kuna kipindi alianguka mahali, kama ulikuwa unafuatilia story yake vizuri, kwa sababu ya mawazo ni mengi. Sasa naomba nikupe hatua nne tu za msingi ambazo watu wanazipitia katika kukabiliana na mabadiliko wasiyoyatarajia, kwa sababu haya ni mabadiliko yanatokea kwenye safari yako ya mafanikio bila wewe kutarajia, bila kupenda kwako. Unatamani kwenda, lakini mazingira na hali iliyokukumba haikuruhusu kuendelea. Sasa hatua ya kwanza ni mshtuko na kuvurugwa tu, yani unakutana na mshtuko, labda umempoteza mpendo wako au umepoteza kitu cha msingi au uwezo fulani. Kabla ya kukubaliana na lile badiliko, hatua ya kwanza mtu anakuwa na ule mshtuko, hivi itakuwaje? Ndio hatima yangu imeishia hapa, ndoto yangu imeishia hapa, kwa katika kule kuvurugwa na kila kitu. Alafu hatua ya pili mtu anakuwa na hasira na mchanganyiko wa hisia mbalimbali, anakuwa yani yuko hana emotions nzuri, anakuwa yuko katika hiyo situation. Alafu baada ya kuwa amepitia katika hiyo situation, kwa kifupi, hatua ya tatu anafika mahali sasa amefika mwisho, lazima akubaliane na mabadiliko mapya, akubaliane na kile ambacho kimetokea. Halafu hatua ya nne anakiruhusu, anajiruhusu na kuanza kuendelea mbele na njia iliyo mbele yake. Sasa kitu kikubwa hapa ni kwamba unatumia muda gani kutoka kwenye mchakato wa kwanza, kuanzia kwenye kushtuka, kwenye hasira na kukubaliana na hali halisi na kuanza kusonga mbele na mazingira ambayo yametokea, ni jambo la msingi. Katika mchakato huu unahitaji mtu ambaye kweli anaelewa unachokipitia, anaelewa ukubwa wa maono yako na malengo yako, na anajua jitihada na vile kufika kule ambako unakwenda. Halafu sio tu atakushauri unani uairishe vizuri, lakini pia atakushauri na wewe, ataconnect na wewe katika kiwango cha hisia zako na namna na kiwango cha maumivu ulionayo, ata connect na wewe katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kweli kuona mtu ambaye kwanza ni anakuelewa, kwanza anaelewa unakokwenda, lakini pia ni mtaalamu. Tunazungumza hapo Janet, kwamba hauhitaji tu ushauri wa kila mtu. Mtu mwingine atakwambia kwa nini nini, lakini kama huyo mtu labda kwa mfano ni mwanasheria mbobevu unamfahamu, ni mwingine ambaye labda anakuinspire, au ni mtu mzima tu ambaye anajua kule ambako unakwenda na anakufahamu vizuri, anaweza akawa ni mtu wa imani na kila kitu, akakushauri, kwa sababu hawa wataalamu kama sisi hawapo kila mahali. Lakini ushauri wa kwanza kabisa, hebu tutafute sisi ambao ni certified life coaches, tupitisha vizuri katika mchakato mgumu unaopitia katika kitu ambacho kinakukabili vizuri, halafu kuelekeza namna ambayo utaweza kutimiza ndoto zako pasipo kuwa na stress, kuwa depressed, kwa sababu watu wanaokushauri, katika sababu kuu nne za watu wengi kuahirisha ndoto zao na kuachana na ndoto zao kabisa, sababu kubwa katika hizo nne mojawapo ni ushauri mbovu kutoka kwa watu. Sometimes anaweza akawa ni mtu tu kwa sababu ni karibu yako au ni mtu ambaye yupo wa nyumbani kwako, basi unafikiri huyu ushauri wake utakuwa unafaa, lakini pengine hapana, hana picha ya kule ambako unakwenda, haelewi malengo na mipango yako kama vile ambavyo unaielewa. Sasa unahitaji kupata mtu ambaye ana mtazamo chanya kabisa kuhusu kule unakokwenda na anaelewa mchakato wa maisha haujanyooka, kuna vipingamizi vingi kabisa. Kwa hiyo atakusaidia na kufanya uweze kuweka akili yako vizuri na kuona usione kwamba umekosea, umefeli, ndoto zako hazitakuja kutimia tena, kwa hiyo hakuna namna utakaweza kufanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa wakiwa na miaka mpaka 90. Tunawaona wafanyabiashara wakubwa, amejaribu mara ya kwanza, ya pili, losers. Kwa mfano mgunduzi wa mgahawa wa KFC amekuja kufanikiwa akiwa amesha mpaka staafu kwenye kazi aliyokuwa anaifanya, lakini alikuwa amepitia mchakato mrefu sana kwenye maisha. Sasa unahitaji mtu ambaye atakujenga kisaikolojia na kimawazo ili uweze kujua kwamba hujapoteza, lakini ni hali tu ambayo umekutana nayo ambayo inabidi uweze kukabiliana nayo. Ni kama vile barabara yako haijafika mwisho, ni kwenye kona tu umefika. Kwa hiyo ukiendelea kwenda kidogo utaona kabisa kumbe mbele, baada ya kupita hili kona, barabara yako inanyoka vizuri, kama unavyoona mpaka leo hii hapa ni msaidizi wa bosi wake, amegraduate vizuri na kila kitu kinakwenda.
Asante.
Asante Dennis.
Asante, asante sana Dennis kwa kutujuza haya.
Yeah.
Namba yetu ni 0763 80 97 70 kwa njia ya WhatsApp tutumie ujumbe. Mdogo wetu anaitwa Vincent Kikoti. Vincent Kikoti yupo Morogoro Jordan University College. Amesema anatufuatilia mubashara na anatupata vyema na anawapenda sana wanajua popote pale mlipo. Haya.
Pokea upendo wa mwanajopo Vincent.
Asante sana Vincent.
Bila shaka naye amejifunza kwa sababu ni mwana Story ya Glory, ni mwanachuo na yeye ni mwanachuo.
Pia. Yeah. Well, ndio.
Haya, wasalimie hapo wanachuo wa Jordan University College. Tualikeni siku moja tuje tuweke mada hapo.
Pia amsalimie na mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Devi.
Kweli? Kweli?
Yeah.
Endelea na Nyundo.
Okay. Asante sana. Nirudi kwako Janet. Kwa sababu kuahirisha kupo katika maisha yetu, ile hatua za kuendea kuahirisha ndo za kuwa nazo makini. Kuna umuhimu wa kuahirisha.
Umuhimu upo, inategemea na situation. Siwezi kusema lazima uailishe, lakini kuna hali ambayo ili uweze kuendelea mbele na ufanye vizuri inakupasa uailishe. Kwa hiyo umuhimu upo wa kuailisha, lakini jambo halisi ukilitazama, ukalichunguza, ukapata na ushauri, lenyewe litakuonyesha. Mimi ukiniendelea, yani ukiling'ang'ania, litakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo kuailisha kupo, na mtu akipata nafasi ya kuailisha jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, si usijihukumu ukajiona ni mkosa, usijione kama yani haustahili au mimi yani sio kama wenzangu au kama kuna au nina laana.
Mkosi gani huu?
Hapana. Kama ambavyo amesema Dennis, hivi ni vitu vya kawaida. Maisha yamejawa na changamoto nyingi, vitu ambavyo vinakuja ukiviona viko nje ya uwezo wako, pumzika. Tunasema maisha ni kama nini? Ngumi zile za masumbwi. Ukipigwa ngumi, ukipigwa ngumi, ukianguka chini, ukaona unapoa kidogo, ukiona amekutaiti unaachia, nipo hai, mnaanza tena, mnarudia uwanjani.
Tupa taulo.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, na ukiona iko nje ya uwezo wako, ailisha, kusanya nguvu, njoo kwa hamu nyingine na uje kwa nguvu zaidi. Na mimi napenda kuambia watu kwamba chukia vya kutosha hali mbaya uliyokuwa nayo, kwa sababu huwezi kuvumilia, huwezi kufanya mabadiliko kwa kitu ambacho unaweza kukivumilia. Yaani hiyo hali uliokuwa nayo, kwa mfano Glory aliichukia, yani mimi amekwambia ameenda hadi Iringa lakini amechukia. Mimi jamani natakiwa niwe na degree. Chukia ile hali uliokuwa nayo, yani ichukie vya kutosha kiasi kwamba itakupa morali ya namna ya kufanya, akili itafikiria au niingilie huku.
Ndio inayokupa nguvu na
Amekwambia ameuza mitumba, amekwambia amefanya hivi, kwa sababu gani? Ile hali aliyokuwa nayo ameichukia. Hebu ichukie hiyo hali yako vya kutosha, itakupa morali.
Kwa hiyo unamaanisha tusiridhike na umaskini wetu?
Yani usilizike.
Haiwezekani.
Usilizike kwa sababu yani ili upambane vizuri inatakiwa inatokea ndani, yani emotion. Yani kuna namna unaona kabisa nimetaitika, yani siwezi kufanya. Lakini kwa sababu from the heart, hapa sio kwangu. Yani mimi naiona degree yangu, ndio sina ada, lakini degree ninaiona. Ndio maana unauza mitumba, unaenda kufundisha walimu, I mean unaenda kufundisha wanafunzi, unakuwa mwalimu.
Tuition.
Yani unafanya kila kitu kwa sababu gani? Umeichukia hiyo hali. Hebu ichukie hiyo hali yako, ichukie vya kutosha, kwa sababu huwezi kubadilisha kitu ambacho unaweza kukivumilia.
Asante sana. Haya, tuchukie vya kutosha. Wewe mambo ya kusema mimi sijui maskini jeuri, nimeridhika na umaskini wangu kwisha. Leo iishe jamani. Tuchukie vya kutosha. Yaani sasa mimi nachukia hiki nilicho nacho, hichi kinanisumbua ili tuweze kufanikiwa.
Yeah, kabisa kabisa.
Haya, turejee kwako Dennis sasa. Tumezungumza sana hapa mambo ya kuzingatia tunapoahirisha, tufanye nini, tufanye nini. Haya sasa, nawezaje kutengeneza njia ya kurejea kile ambacho nimeahirisha? Kwa sababu hatusemi kama tumetupa taulo tunaacha moja kwa moja, si ni sawa? Haya, maana dakika zetu zinakaribia kuisha, tumefika ukingoni. Tupeni sasa njia za mimi kufanya kurejea kwa kile ambacho nimekiahirisha na nikafanikiwa tena ikiwezekana vizuri zaidi yalivyokuwa awali.
Well, nashukuru. Kikubwa ni mtazamo na kikubwa ni kuwa na lengo, kwa sababu kurejea kwa mafanikio kunatokana na namna ambavyo umeahirisha. Umeahirisha kwa nia gani? Kwa sababu kama nilivyozungumza pale awali kidogo kwamba maisha ni mchakato, na ukiahirisha sio kama umeahirisha ile wazo lako au ndoto yako, lakini tu umebadilisha mkakati, utatumia mbinu nyingine kufika kule ambako unataka kwenda. Kwa hiyo kama hili jambo liko ndani yako vizuri na unalipenda na ni kitu ambacho unachokitaka, na ile shauku tu, ile self drive tu itakurudisha, kwa sababu sasa mwisho wa siku tayari unafahamu kule ambako unakwenda. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekiandaa hapa ambacho kinaweza kikakusaidia mwisho wa siku ukaja ukarudi vizuri kabisa ni vitu vinne ambavyo vitakusaidia kukabiliana na badiliko kama hilo la haraka na kukuwezesha kurudi vizuri. Jambo la kwanza ni kukubaliana na hayo mabadiliko. Lazima ukubaliane na hayo mabadiliko ambayo yamekutokea na kukulazimisha kuweza kuahirisha hicho kitu ambacho unachokitaka. Watu wengi usipokubaliana na hicho kitu ni ngumu sana kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kabisa. Lakini kitu kikubwa cha pili ni kwamba kubaliana Kubali kukabiliana na hofu zako. Watu watanionaje, hofu kwamba nitakuwaje baada ya hapa, na usiwaze sana kuhusu vile watu watakavyokuona, lakini maadamu umeelewa hali yako halisi na ni kwa nini unafanya unachofanya, basi wewe kubaliana na hayo mawazo yako, na sometimes kubali tu kwamba mwisho wa siku kuna namna ambavyo hautajisikia vizuri, lakini kikubwa cha msingi, hebu zungumza hisia zako, zungumza, kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu hawazungumzi mambo ambao wanakabiliana nayo. Sio tu wanaume, hata wanawake ambao wanapitia baadhi ya vitu vingine, they don't talk, hawaelezi. Tafuta mtu ambaye utamueleza, atakuwa anakusikiliza na kukushauri mara kwa mara kile unachokabiliana nacho, itakusaidia kwamba kuna 1 2 3 4 5, utarudi tu hivi, itakaa sawa. Lakini kitu kikubwa cha mwisho ni kurelax, kubali, yani pumzika, wala usipate stress, kwa sababu hicho unachokifanya haufanyi kwa ajili ya kuwa please watu, unafanya kwa lengo lako kubwa, na kwa sababu kiwango cha umiliki kipo, ili uweze kurudi kwa nguvu, endelea kujiamini, endelea kuiamini hiyo picha ambayo unaiona, hata siku moja usikubali kuidondosha. Alafu mazingira yatakapokuwa yamekaa sawa, utaanza tena. Kwa mfano kama sasa ni shule au ni vyuoni huko ambako umeahirisha, baada ya mambo yako kuwa sawa, unarudi kwenye utaratibu kuonana na wale watu programu yako ya masomo na kuwaeleza, na watakuelewa na kukupa namna ya kuanzia from there. Kama ni kwenye biashara yako mwenyewe na mipango yako binafsi, basi bila shaka mambo yakiwa mazuri, utajikuta umeanza kurudi kwenye biashara, utajikuta umeanza kurudi kwenye mahusiano, utajikuta umeanza kurudi kwenye kazi ambayo ulikuwa unaifanya vizuri, lakini ni kwa sababu tayari umekubali kupita katika mchakato huu vizuri bila kuathiri ndoto yako halisi.
Asante. Asante sana Dennis kwa kutujuza hayo. Wasalimie hapo Morogoro na tunakutakia kila la heri.
Shukrani sana na Mungu awabariki sana. Kazi iendelee.
Aya, asante sana, kazi inaendelea hapa Hello Weekend. Neno moja la kufungia kwako, unasemaje?
Okay, mimi napenda kusema ya kwamba kwenye safari ya maisha kuna mambo yakitokea huwezi kuyabadilisha. Kwa hiyo ni vizuri ukajenga misuli, ukawa imara, funga ukurasa huo, nyanyuka tena, fungua ukurasa mpya, tuendelee mbele. Kwa hiyo muhimu usimame imara, nyanyuka tena, tuendelee mbele.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.